Katika AMKA TumsifuMungu. Tumerejea tena hapa katika kipengele cha pili cha mada, na leo kama nilivyokuambia hapo awali, tutaangazia uhusiano kati ya dini na siasa. Langu jina ni Athumani Mihula na nitakuwa hapa na mchungaji Andulile Mbwile. Huyu anatokea kanisa la EAGT lililopo Mbezi jijini Dar es Salaam. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mheshimiwa.
Habari za Jumapili?
Nzuri sana.
Mbezi huko mambo yanaendaje?
Uko shwari kabisa, kuzuri tu.
Huduma inaendelea,
Mbezi inachangamka, huduma inaendelea.
mambo yanaenda sawa sawa.
Safi kila kitu.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza, huyu ndio mgeni wangu na tutakuwa hapa kuangazia uhusiano kati ya dini na siasa. Kuna maneno mengi tumesikia, sichanganye dini na siasa, si dini na siasa, maji na mafuta, mengi mengi. Sasa leo mchungaji hapa atatusaidia, sababu yeye ndio huyu ni mtaalamu wa dini, atatuambia kama ni kweli dini na siasa havina uhusiano au kuna kitu gani. Baki hapo hapo, nawe unaweza ukashiriki nasi kupitia namba ambayo utakuja kuiona hapo baadaye katika luninga yako. Utatumia ujumbe wa mfupi wa maneno nami nitarudi hapa kusoma. Mchungaji, mada yetu ni uhusiano kati ya dini na siasa.
Ndio.
Labda ungefungua kipindi kwa tueleza dini ni kitu gani na siasa ni nini? Kwanza tuanzie hapo. Karibu.
Mimi sio mwanasiasa kwanza.
Sawa sawa, tuambie tu. Sio mwanasiasa lakini unaishi na wanasiasa.
Sijawahi kuwa mwanasiasa na sitamani kuwa mwanasiasa mpaka kufa kwangu, mpaka nitakapoondoka.
Sawa, utatuambia kwa nini. Tutakuja kuuliza hapo baadaye. Haya, tuambie dini ni nini na siasa ni kitu gani?
Unanisikia bwana? Siasa ni mfumo wa maisha. Siasa ni mfumo wa maisha ya kuendesha jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa ufahamu wangu binafsi, nikiongea kibinafsi.
Ndio. Sawa. Na dini?
Na dini ni huwa tunasema ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu.
Mpango.
Au dini ni itikio la mwanadamu kwa kile kitu anachoamini kuwa ndicho cha juu zaidi katika maisha yake.
Sawa.
Anaona yeye hicho ndio cha juu sana kuliko chochote duniani katika maisha yake. Kwa hiyo dini inaweza ikawa hivyo, na wakati mwingine tunasema dini ni utambuzi wa mwanadamu kuhusu nguvu isiyo ya kibinadamu. Kuna namna fulani anapotafuta nguvu ya kibinadamu ikishindikana, ndio watu wanaanza kutafuta nguvu ya dini. Ya kibinadamu iko chini, ya kidini iko juu sana. Kwa hiyo ni mpango wa mwanadamu kutafuta Mungu pale uwezekano kwamba sasa kibinadamu tumeshindwa, tunahitaji habari ya Mungu, dini.
Sawa. Sasa tueleze uhusiano kati ya dini na siasa upoje?
Uhusiano kati ya dini na siasa, kwa ufahamu wangu mfupi tu, uhusiano wa dini na siasa tangu zamani ulikuwepo. Ulikuweko zamani. Nikiangalia zile zamani, yani miaka labda 1000 kabla, sisi tunasema kabla ya kuja Yesu, kabla ya Kristo, miaka 1000 kabla ya Kristo, tunaona uhusiano wa dini tukijifunza kwa Mfalme Daudi.
Ndio, kabla Kristo.
Daudi alikuwa ni mfalme na Daudi alikuwa ni nabii, na vyote vile Mungu alikuwa amempa. Kuwa nabii manake upande wa dini, na kuwa mfalme ni upande wa kisiasa. Na ijapokuwa ile ilikuwa ya Daudi ilikuwa inatabiri tu kwamba yuko atakaye kuja mfalme mkubwa au Masihi mfalme mkubwa kuliko yeye, yani Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo inaelekea pia hata hiyo Mungu anaifahamu, anafahamu kati ya uhusiano wa dini na siasa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi ninapoangalia maisha ya Daudi naona uhusiano wa dini na siasa ulikuwepo.
Ulikuwepo uhusiano wa dini na siasa. Na je, ni sawa kuchanganya dini na siasa? Sababu umesema hapo ulikuwepo na umetoa mfano wa
Ulikuwepo kwa sababu tumepita katika nyakati mbalimbali na maagano mbalimbali.
Lakini baada ya kuja kipindi, unajua sisi tunasema kuna kipindi kilikuwa cha kwanza cha sheria cha kwanza ambacho walikuwepo akina Daudi, kina Musa, kina nani, na kikaja kipindi kingine ambacho kikawa cha neema cha Yesu. Hapa uhusiano upo, lakini ni kama ushirikiano wa mambo fulani fulani, lakini sio mambo ya kuchanganya dini, na hapo kidogo ikaanza kujiseparate kidogo.
Sasa kwa nini kuwepo na mipaka kati ya dini na siasa? Kwa nini kumewekwa hapa katikati kama kuna ukuta, siasa huku, dini huku? Kwa nini?
Ni muhimu kwa sababu dini inashughulika na watu katika rohoni, mambo ya roho, lakini siasa inashughulika na mambo ya jamii ya mwilini ya kawaida. Kwa lazima kuwe na mpaka mkubwa sana kabisa.
Na mipaka yake ni ipi sasa?
Mipaka yake, kwa sababu kuna watumishi wa siasa na wako watumishi wa kidini, wako watumishi wa siasa na wako watumishi wa kidini. Mipaka yake inakuja kwa sababu michanganyo ya hivyo vitu inaweza kaleta maafa. Inaweza kaleta maafa makubwa, kwa sababu kwa mfano mimi ni kiongozi wa dini na wanasiasa kanisani kwangu na watu wanaopenda siasa, na siasa zina migawanyiko katika type mbalimbali. Wakati mwingine tunasema vyama mbalimbali, hawa wanapenda hiki na hiki, ni kama Simba na Yanga inavyokuwa.
Ndio.
Sasa kwa umuhimu ni kwamba mimi nipaswa mimi niangalie nisiwe sehemu fulani, kwa sababu mimi abiria wangu wote ni abiria wangu.
Wewe ndo dereva.
Mimi ni dereva na waongoza wote na wasimamia wote na waelekeza wote. Kwa hiyo nisingepaswa niwe mahali fulani, inaweza ikaleta mtafaruku na vurugu fulani, ikaleta shida. Kwa mimi inabidi nisimame kwenye nafasi yangu ya dini, niendelee kulea hao watu wengine wanaohusiana na siasa zao kama anavyopenda yeye mwenyewe.
Lakini baba mchungaji, umeeleza hapo vizuri kwamba kanisani wewe ni dereva na una tuseme kama abiria ama waumini, lugha sahihi ni waumini.
Ewa waumini.
Wote wana vyama mbalimbali, itikadi mbalimbali, na kuna wanasiasa mule.
Sawa sawa.
Lakini hapo katika eneo lile la wanasiasa ambao wapo kanisani, wengine wanakuja, baba mchungaji niombee, au mwingine anakufuata, baba mchungaji bwana, hali ngumu, hebu nipigie pigie ndogo ndogo hivi, Kisimama madhabahuni pale nipigie ndogo ndogo ili mambo yangu yakae sawa, mwaka huu 2020 sijui kama nitarudi. Hili nalo mnalifanya kweli?
Ndogo ndogo huwa hatupigi, ila kuwaombea tunawaombea bila kujali chama chochote.
Kweli ampigi?
Tunatakiwa tumuombee, na ni dhambi kupendelea chama fulani kwa kiongozi wa dini. Unatakiwa uwe mpenzi wa wote, waliomo uwanjani na wasiomo uwanjani, waliomo kwenye namna fulani na wasio hivyo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa wote, wote ni watu wako, lazima uende nao kwa namna moja au nyingine.
Na wale wanaofanya hivyo, maana kuna wengine tunawasikia na tunawaona, bwana hivi fulani, muda fulani ukifika chagueni fulani, huyu ndo anafaa, huyu atakuleteni hichi. Huyu anayefanya hivi kiongozi wa dini yani kwa maono yako wewe, maoni yako, anafanya hivi ni sahihi kufanya vitu kama hivi?
Wale kwa kweli wale wamepitiliza katika misingi ya utaratibu wa wajibu wa kazi yao waliotakiwa wasimamie kabisa. Ni kwa kweli si nzuri wala haipendezi. Hata mimi mwenyewe haipendezi, kwa sababu sasa unaposema hivi, unaposhabikia hawa hawa na watenga, inaweza ikakuharibia wewe mwenyewe, na sio uharibifu huu ukaanzia ukaenda kwako tu, ukaendelea na mbele na mbele na mbele na kitu kingine, na unaweza ukaharibu hata misingi ya hiyo dini, ukaharibu misingi ya kitu kinaitwa dini. Umeona? Kwa hiyo unakuwa umechanganya tayari vitu viwili ambavyo unaweza ukatokea mtafaruku, mlipuko fulani, kitu ambacho sio kizuri.
Baba mchungaji, kuna askofu mmoja nisoma makala yake, yule anaitwa ni askofu wa mkusanyiko wa makanisa katika nchi ya Ulaya, anaitwa Pierre Wallon. Katika makala yake yenye kichwa cha Religion and Politics are Inseparable, Get Over, anasema dini na siasa haziwezi kutenganishwa, kubali hayo. Amesema, ninanukuu sehemu ambayo amesema hivi, haiwezekani kutenganisha dini na siasa. Kutenganisha dini na siasa, na yeyote atakayejaribu kufanya hivyo aidha anadanganya au hajafikiria vizuri. Wewe unasemaje?
Huyu mtu namshangaa sana, na wakati mwingine naweza kushindwa kueleza sana juu yake kwa sababu anatoa wapi ujasiri huo, na hicho kitu kitu gani kinamfanya mpaka afanye? Kwa sababu huwezi kuchanganya dini na siasa. Huwezi kuchanganya, labda sijui kwa miongozo yake, labda unajua kila dini pia inakuwa na katiba zake na miongozo yake na taratibu yake, na wametoa wapi, kila mmoja anajua alikotoa na madoido na mbwembwe zake. Labda yeye kwa namna fulani kaona kashindwa kupata namna fulani, kaona awakusanye watu kwa jinsi hiyo. Ni namna tu logic fulani ambayo ameitumia ili ajaribu kuwakusanya na kashindwa kwa namna fulani, au huenda haeleweki katika dini yake, katika imani yake, haimtoshelezi, haina nguvu ya kuwafanya wengine waweze kwenda naye sambamba. Kwa hiyo akaona yeye atumie hiyo nguvu kama namna ya kuwavuta wengine wote waweze kuingia kwake kwa namna ile.
Je, kwa hiyo baba askofu, baba mchungaji, unaweza kuniambia kwamba wewe unaona ni sawa jukumu lenu libaki katika kulea roho, maanake kiroho, maanake mhamasishe watu, yani mzungumzie masuala ya ndoa, kutoa sadaka, kuhimiza watu kufanya ibada.
Ndio.
Je, amwezi labda mkaona mwanasiasa anafanya hivi ndivyo sivyo, na mkashauri, bwana, hapa unapoenda hivi na hivi unatakiwa kufanya 1 2 3, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Hilo nalo sio jukumu lenu?
Huo ndio wajibu wetu hasa.
Kwa nini sasa mkisema hivyo wengine tena wenyewe nyinyi kwa nyinyi nasema usichanganye dini na siasa?
Huo ndio wajibu wetu hasa. Hapana, huo ni wajibu wetu hasa, lakini kuna utaratibu unaopaswa kufanyika.
Utaratibu ni upi? Utaratibu ni
Ziko taratibu zetu za kikazi ambazo unaweza ukajikuta umemsaidia mtu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wale watu wa siasa lengo lao ni kusaidia jamii. Sasa na sisi tunawaamini, na sisi tunawaombea katika nafasi yao, na tunaamini ule ni wito wao ambao Mungu amewapa. Na sisi kwenye masuala ya dini ni wito wetu Mungu ametupa. Pamoja na kwamba kuna mstari hao wanatazama huku na wanatazama huku, lakini viko vitu hata wao wenyewe wakifikia sehemu fulani wananyosha kidole huku kwamba jamani, huko mnaweza mkaingia huku mkavuruga hii ikawa mbaya. Na sisi tukiona kuna mambo fulani, hiyo ndio hasa kuonya kabisa hiki kitu kibaya kinaweza kikaleta maafa kwa jamii. Wao wanalinda jamii na sisi tunalinda jamii kwa namna moja au nyingine. Wote ni tumeitwa na tuna wito wetu. Wito wao siasa, wito wetu dini sisi. Kwa lazima tuwaonye wanapokosea, tunawaonya na hatuwaogopi.
Umesema hapo baba mchungaji kwamba kutoa ushauri, maoni ama kukosoa, kuna utaratibu wa miko yenu nyinyi viongozi wa dini.
Kwa ujasiri mkubwa.
Miko yenu ni ipi? Miko yenu ni ipi?
Sasa miko yetu ya kikazi sio rahisi kujua, kwa sababu sasa nitakuwa na kukufundisha dini hapa. Sasa nitakuwa nataka nikufundishe dini. Iko miko ya kikazi, iko taratibu. Umenielewa jinsi ilivyo?
Tushakuelewa. Tushakuelewa.
Iko miko ya kazi, ziko taratibu za kazi, yako mambo mengine. Umenielewa jinsi ilivyo?
Sawa sawa. Sasa hapo umeeleza vizuri kwamba ipo miko ya kikazi na ipo miko ya kidini.
Ambayo unaweza ukamsaidia mtu. Huwezi ukamsaidia tu mtu public. Kwa mfano, huwezi ukamsaidia public, au huwezi ukamuonya kiongozi mkubwa public. Huwezi, hiyo ni kosa. Ni kama baba kumnyoshea mkono hadharani.
Ndio.
Baba kabisa na watoto wake wako hapa na nini, na unamwonyesha yeye hana chochote cha jinsi. Kuna namna ziko tunasoma, tunafundishwa, tuna kitu gani, mambo gani ya kufanya ili kutatua hicho kitu moto, hata moto jinsi ya kuzima una namna yake. Unaambiwa huu ni moto wa mafuta, usizimie maji. Zimia nini? Zimia mchanga. Ukitumia pale utawasha nyumba yote itaungua.
Sawa.
Labda.
Baba mchungaji, sasa hebu tuangalie, maana mipaka imewekwa dini na siasa, lakini kuna wakati viongozi wa dini mnazungumzia siasa.
Ndio.
Yaani kwamba kama umezungumza kwamba kuna kuonya, kuna labda kuhamasisha vitu fulani katika nchi, kuna vitu hivi kama hivi uchaguzi. Sasa hebu tusaidie na msaidie mtazamaji, ni wakati gani ambao viongozi wa dini wanatakiwa wazungumzie siasa na ni wakati gani hawapaswi kuzungumzia siasa?
Wakati gani?
Kuzungumzia au kusaidia.
Vyote sawa. Kuzungumzia, kusaidia. Sababu anapozungumza anasaidia. Labda kaona jambo halifai anazungumza.
Okay, sawa. Okay, ni kweli. Labda kwa mfano sisi tunachukua nafasi kubwa sana wakati wa kuombea. Hasa wanasiasa wanakuwa na msimu wao wa wakati wa kupatikana labda uongozi sana.
Kama huu mwaka huu.
Na inaleta mafanikio. Kwa mfano tulifanya maombezi wakati uliopita, ilizaa matunda sana. Na hata ninapoongea kwa wale wanaonisikiliza, hakuna kipindi kanisa, dini zimefanya kazi nzuri kama kipindi kilichopita kuomba ili Mungu atupe viongozi. Hakuna kipindi walichofanya, nikasema kipindi kile ule moto ungeendelea wa kuombea na kuhamasisha watu waombe kupata viongozi wazuri ungeendelea, yani kabisa Tanzania sijui ingekuwa paradiso ya jinsi gani kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunahamasisha, tulihamasisha tukafaulu. Kipindi ambacho kwa kigumu, hakieleweki, hiki mbivu wala mbichi hakijulikani, lakini baada ya maombi tukawa tunaona hatua hii inabadilika, hatua hii inabadilika, inakuja hatua hii inakuja, mpaka krimu ikawa safi, ikaenda safi. Na hata sasa tunaendelea kuomba, tumeanza kuomba tena kwa machozi na kwa kufunga kwa namna mbalimbali kabisa, kujichimbia kwamba Mungu tunaomba usituaibishe kama ulivyofanya sehemu nyingine, sehemu hii simama nasi. Kwa hiyo tunahamasisha, tunaombea, tuna mikesha, tuna ibada za maombi na namna mbalimbali. Kwa hiyo hiki kipindi tunahamasisha watu waombe, na Mungu ametuagiza katika Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 2 asema Mungu anataka tufanye dua na sala na maombezi kwa ajili ya watoto na hasa kwa ajili ya wenye mamlaka au ni wenye siasa ukizungumza, wanaotuongoza na kututawala, ili tuishi kwa amani. Ina faida yake tunapoomba kikapatikana kitu sahihi, tunaishi kwa amani na amani inakuwepo. Na lengo letu, maana bila amani sisi hatuwezi kuendesha hata dini, hakuna. Kwa hiyo ni muhimu sana, wakati mwingine tunalazimika kuingia kuombea na kuzungumzia habari ya hayo mambo ya siasa, kwamba watu waombee wanasiasa, wapatikane wazuri, wasiwe wanasiasa magaidi, wasiwe wanasiasa ambao watakaotuharibia. Unajua kuongoza mtu kuongoza ni kazi ngumu sana, na ndio siasa yenyewe. Mtu kuongoza mke na watoto watatu hawezi, lakini anataka aje aongoze nchi, aongoze sijui namna gani. Kwa hiyo tunaomba Mungu tusaidie asije akaingia ambaye kashindwa hata kuongoza mke na watoto watatu.
Umeeleza hapo, umefafanua kipindi ambacho mnafanya maombi ama wakati ambao mnaruhusiwa ama nyinyi mnaona ni sahihi kufanya hayo, na kipindi gani hamtaki kufanya
Wakati wa uchaguzi sana haya maombi hakuna.
sasa? Hiyo sikuingia siasa maana kuna
Hii siasa zikishakamilika, tunatakiwa tutulie, tuendelee kuombea mambo mengine yanayoendelea katika jamii na maendeleo mengine yaliyoko. Kwa kuna kipindi ambacho tunakuwa serious na kipindi kingine ambacho tunaombea maendeleo yaendelee. Yale tuliyoyaombea matokeo yake Mungu yafanikishe sasa haya mambo yaende.
Sawa. Hebu baba mchungaji, mimi naomba unisaidie kitu. Wapo ambao kwa sababu umesema hapo kuna maadili na miiko, nyinyi viongozi wa dini mnayo, na wapo wengine ambao wanaenda kinyume na hayo.
Ndio. Ndio.
Nyinyi sasa kama viongozi wa dini mnachukua hatua gani nyinyi binafsi? Sababu mwenzenu labda kakiuka, kafanya vitu sivyo, mnachukua hatua gani kwake yeye, au taratibu zipi mnazifanya kwa huyu ambaye amekiuka maadili, labda anachanganya hiyo dini na siasa, au anazungumza vitu ambavyo labda anashawishi mchagueni fulani, na nyinyi mkajua bwana huyu labda Athmani amefanya hichi kitu tofauti na miko na maadili yetu, mnafanya kitu gani?
Kwa mfano dini zinavyokuwepo katika nchi, kwa mfano mmoja au nyingine, dini zina taratibu zake. Mpaka kupatikana dini kuna kusajiliwa kwake, na zina viongozi wake, zina mamlaka yake. Kwa hiyo kulingana na kule aliko ile mamlaka alionayo, ziko taasisi nyingi za dini. Wako wenzetu wa dini zingine za Kiislamu, wako wenzetu wa dini za Kristo. Kwa hiyo kuna viongozi wake, kuna taratibu zao. Wale viongozi wanajua cha kufanya, wafanye nini kwa taratibu zao zilizopo.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na kubwa ambalo tunaliangazia kwa siku ya leo ni uhusiano kati ya dini na siasa.
Na siasa.
Nikurejeshe jijini Mwanza kwa ajili ya kutupeleka studio zetu zilizopo jijini Dodoma. Mwenzetu Blaya Moses anaye mgeni huyu ni mbunge wa Mlalo Rashidi Shangazi, naye ataungana nasi kuzungumza hili la dini na siasa. Na sasa hivi mchungaji kasema hapa ndo wakati wao wanakimbizana kwenye nyumba za ibada ili wapate maombi na upako ili waendelee kutetea nafasi zako. Mwanzo, nafasi ni yenu ili kutuunganisha.
Ambao mmeweza kutuanzia hapo jijini Dar es Salaam. Sasa ni makao makuu ya nchi Dodoma, na studioni leo hii katika kuangazia swala hili tuko na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mlalo huko wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, ambaye alipewa dhamana mwaka 2015 kuwatumikia wananchi wa Mlalo. Karibu kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Brian Moses ambaye nitakuendeshea kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Kama ambavyo nimekuambia siku ya leo, na Mihula ameanzisha huko jijini Dar es Salaam kwamba tunaangazia swala zima la uhusiano wa dini na siasa. Mheshimiwa Rashid Shangazi, karibu sana makao makuu ya nchi Dodoma.
Asante sana. Asante sana.
Habari za Mlalo, kwa mnaendeleaje? Siku zinazidi kusogea tu kadri muda unavyozidi kwenda.
Mlalo ni kwema, ni hali ya mvua kama ambavyo unaona nchi nzima imeloa.
Nchi maji
Basi na Mlalo nako takriban miezi mitatu mfululizo tumeendelea kupata mvua. Tunashukuru kwa upande mmoja mvua ni neema, lakini kiasi fulani imeturudisha nyuma kwa sababu imeharibu sana miundombinu haswa ya barabara.
imeleta kulima mnalima, maana asiyefanya kazi na asile, na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano, asiyefanya kazi na asile, na hakuna chakula cha msaada kwa watu ambao wanafanya uzembe katika kulima.
Sisi kwenye kilimo hatujawahi kutumwa, tunajituma wenyewe kwenye kilimo na tumezitumia mvua vizuri kwa maana ya kwenye maeneo ya uzalishaji. Sasa ni changamoto tu kwa serikali sasa kuhakikisha kwamba inarekebisha miundombinu haraka iwezekanavyo ili tuweze kuwasaidia wale ambao hawajalima.
Mheshimiwa, tuliache hilo, tuwaachie wenyewe sasa ambao wamepewa dhamana ya kuweza kutekeleza ama kutatua changamoto hizo ambazo zinawakabili wananchi wa jimbo la Mlalo. Tuje kwenye swala zima sasa. Mwaka 2015 ulipewa dhamana ya kuwatumikia wananchi. Kazi yako kubwa ni kutunga sheria, lakini pia kuisimamia serikali. Tuje kwenye mjadala wetu sasa, uhusiano wa dini na siasa unaitazama kwa jicho la aina gani sasa, kama mwakilishi ambao umepewa dhamana mwaka 2015 na kazi yako kubwa ni kuisimamia serikali na kutunga sheria?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mahusiano kati ya dini na siasa ni jambo ambalo kwa uelewa wangu mimi ni jambo ambalo huwezi ukalikwepa. Kuna mwingiliano mkubwa kati ya dini na siasa. Sasa tatizo tu ni muktadha kwamba unatumikaje, lakini mwingiliano upo. Na tukianza labda kwetu sisi Tanzania, kupitia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania ni nchi ya demokrasia ya vyama vingi, lakini ni nchi ambayo haina dini, kwa maana kwamba ni nchi ambayo haifungamani na dini yoyote wowote, sio Waislamu.
Upande wowote ule, si wa Kristo si Waislamu,
Lakini katiba hiyo hiyo na sheria zake na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa kuwa na dini, na dini hapa ina njia mbili, kwa maana kuna dini katika kwa maana kwamba uhuru wa kuamini, uhuru wa kiimani na uhuru wa kuabudu, freedom of faith na freedom of worship. Kwa hiyo haya yote yapo ndani ya katiba, lakini yapo kisheria. Lakini dini, nchi kama nchi haina ile tunayosema state religion, dini ya nchi kama ambayo zipo katika nchi nyingine, labda ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, labda nchi kama Uingereza ambapo mara nyingi viongozi wake lazima wawe Anglican, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Tanzania katiba yetu na sheria zetu ni nchi ambayo haifungamani na dini yoyote. Lakini kama nilivyosema kwamba inaruhusu watu kuamini na kuabudu, na hilo linafanyika vizuri kwa sababu hatutarajii kwamba ndio unapoona sasa mahusiano Kati ya dini na siasa yanapoanzia, kwamba ili tuwe na watendaji wazuri katika siasa lazima wawe wacha Mungu. Utawapataje? Utawapata kupitia dini, kwa sababu dini sasa ndio inafundisha watu, inaumba watu kimioyo. Watakapokuwa na mioyo ambayo inamcha Mungu, ina hofu dhidi ya Mungu, inaheshimu haki, inaheshimu kila taratibu, maana yake wakifika kuwa kwenye siasa watakuwa ni watu wazuri na wataongoza taifa vizuri. Kwa hiyo mimi kwa muktadha huo naiona dini na siasa zina mafungamano ya pamoja.
Lakini Mheshimiwa Rashid Shangazi, wapo ambao viongozi wamesema kwamba viongozi akiwa na dini anaweza akatenda kwa kuzingatia maadili na kadhalika, lakini wapo ambao walikuwa viongozi ambao hawana dini, lakini wapo ambao wana dini lakini wanatenda ndivyo sivyo.
Ni sahihi kwa sababu lazima tukubali kwamba hata katika misingi ya uumbwaji wetu shetani pia ameumbwa. Kwa hiyo kuna mahali kwamba shetani naye atapata wafuasi, kwa maana kwamba si kwamba kwa kuwa kuna dini basi watu wote watakuwa sawa. Hapana, lazima kuna uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kuna ambao, lakini tunaamini katika wengi kupitia dini wanakuja kuwa watu wazuri, sio viongozi, tuna jamii kwa ujumla, kwamba jamii inayoishi katika misingi ya kumwogopa Mungu, misingi ya kumjua Mungu, misingi ya kujua imani dhidi ya dini na dhidi ya uwepo wa muumba wetu, huwa inakuwa ni jamii ambayo ni ya kistaarabu na ni jamii ambayo inaishi katika misingi ya kuheshimiana. Na ukitizama dhima ya dini imejengeka katika dhima kuu tatu. Kwa lugha ya nani ile ni kunasema ni ontology. Ukitohoa katika Kiswahili ni ontolojia. Maana yake hapa unazungumza uasili. Uasili ni ule uasili wa mwanadamu, kwamba huyu mwanadamu amekujaje hapa duniani. Kwa hiyo uwepo wa mwanadamu hapa huwezi hauna shaka yote kwamba ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tayari kwamba mwanadamu vyovyote atakavyofanya, lakini kuna mwisho atagota mahali kwamba kuna Mungu. Hapana ndio unapotambua uasilia. Lakini unapokwenda kwenye dhima ya pili ambayo ni epistemology, epistemolojia, maana yake ni maarifa, ukuaji wa maarifa. Kupitia dini tunapata maarifa mbalimbali, vitabu vyote, Torati, Zaburi, Injili, Korani, vyote vina maarifa mengi sana ambayo kupitia hayo maarifa tukiyachukua ndio yanakuja kutufanya pia tuwe viongozi wazuri, wananchi wazuri, jamii nzuri ambayo inaishi kwa misingi ya kuheshimiana. Lakini la mwisho ni usawa katika dini. Katika dini kuna usawa mbele ya Mungu, kwamba mbele ya Mungu watu wote ni sawa, hakuna anayemzidi mwingine. Ndio maana leo hata Mheshimiwa Rais Magufuli akienda kanisani pale Azania Front nadhani, unamwona naye anapiga magoti pale, kwa sababu wote anakuwa wa kawaida.
Anakuwa wa kawaida.
Kwa hiyo mtu mdogo sana, mtu mkubwa sana, mbele ya Mungu wote ni sawa. Tunakuwa tunaabudu pamoja. Kwa Waislamu wakienda kule Maka, Saudi Arabia, wanachanganyika kuhiji. Mdogo sana, dhalili sana, maskini sana, tajiri sana, lakini wote mbele ya Mungu wanakuwa ni sawa.
Tajiri sana.
Kwa hiyo dhima hii ndio inatufanya kwamba hata katika jamii zetu tuishi sasa katika maisha ambayo yana utengamano na mashirikiano. Kwa hiyo mimi kwa mtizamo wangu kabisa naamini kwamba dini na siasa vikitumika vizuri vinaweza vikaenda pamoja tu.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, labda ipi nafasi ya dini hasa katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na siasa bora na si bora siasa, kwa maana siasa zenye tija kwa maslahi mapana ya nchi?
Kuna nafasi kubwa sana, na nafasi hii tukitizama kwa Tanzania peke yake inawezekana usipate majibu sahihi, kwa sababu sisi hatujawahi kuwa katika misukosuko mikubwa ya kisiasa ambapo labda tukaja kuona umuhimu wa dini kurekebisha siasa. Lakini hata hivyo bado naamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo katiba yetu imetutengeneza tunaheshimiana sana. Hatubaguani, hatuna ubaguzi wowote wa misingi ya kidini. Kwa hiyo unaweza ukaona utengamano wa kisiasa uliopo Tanzania una mahusiano moja kwa moja na Uwepo wa imani zetu za dini. Lakini nataka nikupe mfano. Kwa mfano nchi ya South Africa ambayo ilikuwa katika ubaguzi wa rangi, utaona kabisa kwamba baba askofu ule Desmond Tutu ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Anglikana kule South Africa, alivyotumia mwamvuli wa dini kupigania ule ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini, mwanaharakati, na mpaka ikafika mahali akapewa tuzo ya amani ya Nobel kwa sababu tu kwamba walitumia mwamvuli wa dini kupigania na kupambana na ubaguzi wa rangi dhidi ya makaburu kule Afrika Kusini.
Mwanaharakati
Na hapa ndipo unapokuja kuona mchango mkubwa sana wa dini katika utengamano wa kisiasa. Leo hii South Africa ina utengamano wa kisiasa, lakini vuguvugu kubwa lilianzia katika misingi ya dini na haswa akiwa chini ya muasisi Baba Askofu Desmond Tutu. Lakini ukija katika nchi kwa mfano Iran, mapinduzi ya Iran ya mwaka 78 79, kuondoa utawala ule wa kidikteta wa kiimla wa Shah Mohammed, yule ambaye alikuwa mtawala wa mwisho wa tuseme wa kimonarch, mtawala mmoja wa Iran kule, aliondolewa pale kupitia mapinduzi ya ambayo chagizo lake kubwa ni wanaharakati wa Kiislamu na wanaharakati wengine wa mlengo wa kushoto kupitia Ayatollah Khomeini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni nguvu ya dini ndio iliyokuja kutengeneza utengemano wa kisiasa kwa wakati ule Irani, lakini pia kwa wakati ule Afrika Kusini. Kwa hiyo ndio maana katika muktadha bado wanazuoni tunabishana kama dini na siasa havina nini, lakini bado ni mafuta na maji.
ni mafuta na maji.
Hapana, bado vikitumika vizuri, kila mmoja akasimama katika msingi wake, ni vitu ambavyo vinapaswa kutegemeana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusisha maisha ya watu moja kwa moja. Ukizungumza siasa ni maisha ya watu. Sasa watu wenyewe ndio hawa hawa walioko misikitini, walioko makanisani, walioko na wengine wanaabudu hata katika masanamu.
Lakini Mheshimiwa Rashid Shangazi, pamoja na kwamba sheria zetu, nchi yetu haina dini, lakini sheria zetu zinaruhusu kuamini na kuabudu kwa mujibu wa taratibu za kisheria ambazo mtu anaweza akasajili kanisa likapewa nani ya kuweza kuabudu. Sasa hivi makanisa yamekuwa mengi sana, ama watu wamekuwa na viongozi wa dini wamekuwa wengi sana ambao wamekuwa wakijihusisha na siasa. Mtu anaingia kanisani anaweza akatoa matamko ya kisiasa. Hii ina athari gani kwa amani tulionayo miaka mingi tuliyopitia? Kwa sababu kuzungumza kwamba dini na siasa ni mafuta na maji, kama ambavyo wengi wamekuwa wakidhani, ya Kaisari mwachie Kaisari. Hii ina athari gani kwa kama nchi sasa, kwa mustakabali mzima wa umoja wetu na mshikamano wetu? Viongozi wa dini na wamejiingiza kwenye siasa, wamekuwa wakitoa matamko yao huku na kule.
Ni sahihi unachozungumza kwa sababu uwepo wa madhehebu kwa mujibu wa sheria ni jambo moja, lakini pia kuyatizama, je, wingi wa madhehebu unaendana na mila na desturi za Kitanzania? Je, yanabeba maudhui na msingi ya uwepo wa dini? Kwa sababu kwa mfano dini kubwa hapa Tanzania ni Wakristo na Waislamu, na hawa wana vitabu. Vitabu vile ndio mwongozo wa misingi yao katika imani na katika kuabudu. Kwa hiyo inapotokea dhehebu likaenda kinyume na vitabu, nadhani jamii nzima pia itakuwa itawashangaa. Lakini kuhusu matamko yanayotolewa makanisani na misikitini, ni matamko yanayolenga kitu gani? Kama unakemea rushwa ukiwa kanisani, sidhani kama ni jambo baya. Kama unakemea ufisadi, kama unakemea vile vitu ambavyo vinaendana kinyume na mienendo ya dini ya uwepo wetu sisi kama wanadamu hapa duniani, lakini pia inaleta mgongano na mtengamano na kujenga chuki katika jamii, ni jambo baya. Lakini hatuamini kabisa kwamba tunaweza tukatofautisha mahubiri ya kanisani na huku nje. Ni jambo moja, kwa sababu hapa kuna mambo ambayo kanisani ni miiko.
Inazungumzwa miiko yetu ni hii, lakini ukitoka huku nje, kwa kuwa nchi haina dini, nchi inaweza ikawa inaruhusu, lakini bado kama ambayo yanakiuka pia mila na desturi za Kitanzania, bado nje kanisa litasema, misikiti watasema, lakini ukitoka huku nje pia na serikali nayo itasema. Kwa hiyo ndio maana nasema kama ni vitu ambavyo vinashabihiana na ambavyo vina mwingiliano, isipokuwa tu kwamba zile kauli sasa ambazo zinaweza zikahatarisha umoja wetu wa kitaifa, kwamba labda kuchagua viongozi kwa misingi ya imani za kidini, labda pia kuleta chuki baina ya kundi fulani la dini na kundi lingine. Hizo ndio ambazo kwa kweli tunaweza tukazipiga vita, na ndio maana sheria zipo na zinasimamia hilo. Lakini kwa maana kwamba mahubiri, kufinyanga watu wawe watu bora, kufinyanga watu wawe bora zaidi kanisani na misikitini, itakuwa rahisi pia kwa wanasiasa kuwaongoza watu ambao tayari wameshafundwa kanisani na misikitini. Ikija huku nje inakuwa rahisi zaidi kuwaongoza.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, tutarudi kwako. Na mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi, na studioni kama ambavyo umeweza kujionea tuko na Mheshimiwa Rashid Shangazi, Mheshimiwa mbunge ambaye alipewa dhamana mwaka 2015 kuwatumikia wananchi wa jimbo la Mlapa. Athumani Miula, kama ambavyo umeweza kunipata, na labda kabla nikupe tu matangazo hayo uweze kumalizia huko jijini Dar es Salaam, lakini nimuulize baba mtumishi hapo, mchungaji kondoo wa Bwana hapo aweze kunieleza kwa nini viongozi wamekuwa na matamko mbalimbali tukielekea katika uchaguzi, lakini hata baada ya uchaguzi, mgombea huyu ni chaguo la Mungu. Hii nguvu wamekuwa wakiitoa wapi? Labda wamekuwa ni maono ama ni utashi wao wa kisiasa? Kwako Athumani Miula na mgeni wako hapo.
Sana Blaya Moses, tumefuatilia vizuri sana mjadala wenu na mheshimiwa mbunge hapo. Lakini baba mchungaji, nadhani umeelewa swali.
Sana.
Kwa nini ikifika wakati wa uchaguzi tu mnaanza kuvutana, huyu chaguo la Mungu, huyu chaguo, dakika moja, maana muda si mrefu, muda si rafiki kwetu.
Unajua hapo kwanza haikupaswa kabisa iwe public hiyo ya kwamba huyu ni chaguo la Mungu. Ni kama unawachanganya watu na kuwavuruga. Kwa sababu ni kweli pamoja na kwamba una uhakika au hauna uhakika, lakini busara watumishi wa Mungu au viongozi wa dini inahitajika. Hicho kitu hakifai kabisa.
Hakifai kabisa.
Kutamka hadharani ni kama wewe unatuchagulia, unapiga ndogo ndogo na unatuchagulia.
Yaani kama ndo unapiga zile ndogo ndogo zile.
Kalisemea huko linakohusika, kamwambie wewe bwana ndio chaguo la Mungu, kamwambie huyo mtu. Kwa sababu sisi Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sisi ni wapatanishi, hatutakiwi tuichanganye jamii.
Sawa sawa. Sasa turudi kwa mtazamaji kusoma maoni yako ili tujue nawe unasema nini katika mjadala wetu wa leo. Huyu anasema habari za hapo studio, naitwa Cecilia. Kwa mimi naona dini na siasa vinategemeana kwa sababu hata mahakamani lazima uapishwe kwa kutumia kitabu cha dini yako. Hapo sasa hamuoni kama vinaendana? Anauliza huyu. Sawa. Huyu mwingine anasema huwezi kutenganisha dini na siasa, ila wanasiasa hawataki kukemewa na Mungu kwa maovu yao. Misingi ya utawala ameweka Mungu, ndio maana Mungu anatuambia kuwa kuondoa mabishano, mtu akienda kinyume na sawa nimebwa. Yaani kifupi anasema kwamba yani kwamba huwezi kutenganisha dini na siasa. Na ila wanasiasa wanasema kuna utengano huu wanauweka kwa ajili hawataki kukosolewa.
Ni kweli, ni kwa sababu nini? Kuna mahali lazima tuingie tu. Kwa mfano kwenye maliziano, kukiwa wanasiasa wenyewe wamefarakana, sisi lazima tuingie tu. Ndio maana tunasema kuna uhusiano kati ya siasa na dini. Kwa sababu lazima tuingie, wakifarakana tunaingia kutengeneza maliziano.
Sawa sawa. Sawa, muda si rafiki mchungaji.
Ndio.
Neno lako la mwisho, dakika moja, nusu dakika.
Neno langu la mwisho, ninaomba hekima iendelee kutumika kwa viongozi wa dini, kuwatambua watu wa siasa, kuandaa watu wa siasa vizuri kulingana na jinsi itakayoweza kusababisha amani katika nchi. Na watu wale wa siasa watutambue sisi pia kwamba sisi ni sehemu yao kubwa sana, na bila sisi hawezi kufanikisha mambo mengine.
Sawa sawa.
Mungu awabariki sana.
Nikushukuru sana baba mchungaji kuwa nami siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu hakina la ziada. Na kubwa leo ambayo tuko tunaangazia ni uhusiano kati ya dini na siasa. Kwa hapa Dar es Salaam nilikuwa na mchungaji Andolile Mbwile kutoka kanisa la EAGT linalopatikana Mbezi hapa jijini Dar es Salaam, na Kwa niaba ya mwenzangu Blaya Moses ambaye alikuwa kule na mbunge huyu Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo, tunasema hatuna la ziada, na kwa niaba ya wote waliofanikisha kule Dodoma alikuwa Nyanda Elo Nyanda, na huku Dar es Salaam alikuwa Freddy Sike, Fred Edward Mbaga na wengineo. Tunasema asante sana, na ungana nasi juma lijalo ili kujua tunajadili nini na kuhakikisha kwamba Tanzania na Watanzania wanabaki na amani. Kutoka Dar es Salaam, Athmani Mihula, kwa heri kwa sasa.